Bwana Yesu Kristo asifiwe, asifiwe milele, Bwana wa utukufu. Katika jioni nyingine njema, tunamshukuru Mungu Baba Jehova ambaye ametujalia tunakwenda kumaliza tena wiki hii na neema yake ni kubwa. Bwana akuwezeshe ili siku ya kesho tena ya Jumapili ukaimalize vizuri kwa amani na kwa furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu tupate neno la Mungu ambalo tena litaendelea kutujenga, kutukuza kiroho kwa utukufu wa Mungu Baba. Habakuki sura ile ya 3 mstari ule wa 2, neno la Mungu linasema, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Amina. Ni neno ambalo ni muhimu na linatuelekeza maombi muhimu sana kwa miaka tuliyo nayo, kwa nyakati tulizo nazo, kwa watu wa rohoni, kwa watu wa Yesu Kristo, juu ya kuomba kwa mtu mmoja, kwa watu wengi, kwa kanisa, kwa familia, kwamba Mungu akafufue kazi yake. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya ghadhabu pia akakumbuke, akarehemu, akasamehe. Ni wakati ambapo uovu mwingi umefanyika mahali pengi pengi, hata mahali ambako haikutarajiwa, lakini umefanyika, na yako mambo mengi ambayo yamekufa. Lakini saa hii tena, wakati huu tumepewa neema ya kusikia neno hili ambalo linazungumza kwa habari ya kufufuliwa kazi iliyokufa au kilicholala ndani yetu au ndani ya kanisa, na Mungu mwaminifu na mtakatifu sasa kwa neema yake akafanye. Nawe omba maombi haya ambayo ni muhimu sana, kufufuliwa kazi ya Mungu ndani ya kanisa, ndani ya jamii, ndani ya familia, ndani yako, ndani yangu. Kazi ya Bwana ikafufuliwe tena, kilichokufa kikafufuliwe tena. Kazi ya uinjilisti, kazi ya unabii, kazi ya utume, utume wa kupeleka injili kule na kule, uinjilisti, huduma ile ya kiroho ikafufuke tena kwa upya ndani ya kanisa, ndani ya mioyo. Nami nakuombea jioni hii na saa hii, muda unaposikiliza, iwe ni asubuhi, iwe ni jioni, iwe ni mchana, basi Bwana akafufue ndani yako kazi yake tena, utumishi mwema ukafufuliwe ndani yako, ukawe ni mtumishi wa Bwana, ukajitambue, ukaendelee kujielewa kuwa ni mtumishi wa Bwana, na vile ambavyo vilikufa vikafufuliwe, vikaamshwa kwa upya ndani yako katika kumtumikia Bwana Yesu. Bwana akuvike uweza wake tena, mkono wa Bwana ukaamshe ndani yako katika jina la Yesu. Ni maombi muhimu, omba kwako, ombea na kwa kanisa. Kilichokufa, huduma, karama, vipawa vikafufuke. Mungu aifufue kazi yake tena kupitia wewe, kupitia mimi. Mungu aifufue kazi yake, aiamshe tena kazi yake kwa kanisa, kwetu sote, ikawe hai, tukawe hai katika Bwana, katika utumishi ulio mwema. Na kutakia kwenda kumaliza jioni vizuri na ukamalize wiki kwa amani vizuri, kwa baraka za Bwana, huku ukiwa hai katika Bwana, vikwa na uwezo wake. Endelea kumtumikia Kristo Bwana kwa neema, akujaze fadhili zake tena. Haleluya, mshukuru Bwana.